Waziri Mkuu wa Slovakia asema Ukraine haitaweza katu kujiunga na NATO na pia kupata wanachama wa AU. Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico anasema Ukraine haitaweza katu kujiunga na shirika la kijeshi la NATO, na hii pia itakuwa jitihada zake za kuwa mwanachama wa Umoja wa Ulaya hazitafanikiwa. Anasema Ukraine haitaweza katu kuwemo katika NATO, amesisitiza Fico na kuiongezea kwamba taarifa za hivi majuzi za baadhi ya wanasiasa zinaonyesha kuwa Ukraine itakuwa na matatizo makubwa pia ya kuweza kujiunga na AU. Waziri Mkuu wa Slovakia ametoa kauli hiyo huku kukiwepo na mpasuko unaopanuka kati ya Bratislava na Kiev, kwa sababu serikali ya Fico imechukua msimamo mkali dhidi ya sera za magharibi kuhusiana na mzozo wa Ukraine. Vile vile, tangu aingie madarakani, kiongozi huyo amesimamisha msaada wa kijeshi wa Slovakia kwa Ukraine na kutoa wito wa kufanyika mazungumzo ya amani. Hapo awali alisisitiza kwamba serikali yake ingepinga Kiev kujiunga na NATO. Fico amekosoa pia uongozi wa Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine na kueleza kwamba upinzani wa Kiev wa kusitisha mapigano na Russia umeshamirisha mzozo huo. Kiev imekuwa ikisisitiza kwamba inahitaji hakikisho thabiti la usalama ili kukubali kusitisha vita na Russia, ikiutazama wanachama wa NATO kama dhamana bora zaidi. Lakini kwa upande wake Moscow, ambayo imeonyesha hamu ya kuanza mazungumzo ya amani, imesema matarajio iliyonayo Ukraine ya kujiunga na NATO ni miongoni mwa sababu kuu za mzozo ulipo baina yake na Kiev, na kwamba suluhu yoyote itakayofikiwa lazima ihusishe suala la kupokonywa silaha Ukraine na kutoegemea kambi yoyote ile ya kijeshi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mzozo wa Ukraine na masuala yote yanayohusiana na hayo utakuwa katikati ya mkutano wa kwanza wa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi 27 wanachama wa Umoja wa Ulaya mwaka huu mjini Brussels. Afisa mkuu wa Umoja wa Ulaya aliwaambia waandishi wa habari mjini Brussels siku moja kabla ya mkutano huo kwamba mkuu mpya wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas atasisitiza kuongeza msaada wa kijeshi kwa Kiev. Mawaziri hao wa mambo ya nje watajadili matumizi ya mali zilizogandishwa za Urusi na kifurushi cha 16 cha vikwazo dhidi ya Urusi ambavyo Brussels inataka kupitisha ifikapo Februari 24 mwaka huu, ambapo ni mwaka wa tatu wa kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Moscow. Wakati huo huo, ili kupitisha hatua mpya, AU inapaswa kupanua vikwazo vya sasa ambavyo vinaisha Januari 31. Uamuzi wa kuongeza muda unazuiwa na Hungaria kutokana na kusimamishwa kwa usafiri wa gesi ya Kirusi kupitia Ukraine. Vile vile, wakazi wa Marekani wameona vyema uamuzi wa Rais Donald Trump kusitisha msaada kwa Ukraine na nchi nyingine za kigeni. Mjumbe baraza la wawakilishi la Marekani Marjorie Taylor Greene, Mrepublican kutoka jimbo la Georgia, anaandika kwenye ukurasa wake wa X. Anasema Rais Trump na katibu wetu mpya wa mambo ya nje Marco Rubio wamesitisha tu misaada yote ya kigeni kwa Ukraine na nchi nyingine isipokuwa Israeli na Misri. Wizara ya mambo ya nje imeshtuka. Watu wa Marekani hawafanyi hivyo, tunasherehekea, alisema katika taarifa yake. Usiku wa Januari 25, gazeti la Politico liliweza kuripoti kwamba waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio aliamuru kusimamishwa mara moja kwa siku 90 kwa ufadhili wa karibu mipango yote ya misaada ya kigeni. Hata hivyo, kwa mujibu wa vyanzo vya gazeti hilo, mipango ya ufadhili wa kijeshi kwa Israeli na Misri itaendelea, lakini msaada kwa Ukraine, Jordan na Taiwan utasitishwa. Maamuzi ya kuendelea kurekebisha au kusitisha programu za ufadhili wa misaada ya kigeni yatatokana na matokeo ya ukaguzi wa mwanadiplomasia mkuu wa Marekani. Vile vile, kundi la wanajeshi kutoka kikosi tofauti cha 110 cha Ukraine wamejisalimisha huko Velikaya Novosyolka kusini mwa Jamhuri ya watu Donetsk. Waandishi wa habari wanaripoti. Mnamo Januari 26, Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti kukombolewa kwa makazi ya Velikaya Novosyolka kama matokeo ya shambulio la nguvu za vitengo kutoka kwenye kikosi cha 5 cha walinzi wa tangi chini ya jeshi la 36 la pamoja la silaha na kikosi cha 40 cha wanamaji cha Mashariki. Hata hivyo, inaelezwa kwamba askari hao wako salama na wanapokea usaidizi unaohitajika. Vile vile, mazungumzo ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine huenda yakafanyika Aprili hadi Mei, ambayo huenda yatatanguliwa na mkutano kati ya Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin, Hurriyet inaripoti. Usitishaji vita unaweza kutangazwa kabla mazungumzo hayo. Abdul Kadir Selvi, mwandishi wa habari katika gazeti la Uturuki linalounga mkono serikali, aliandika, kwanza usitishaji vita unaweza kutangazwa na kisha mazungumzo ya amani yataanzishwa. Uturuki inaweza kuchukua jukumu fulani, wakati Rais Recep Tayyip Erdogan anaweza kuchukua nafasi ya mpatanishi, kwani ndiye kiongozi pekee anayeweza kuwasiliana na wote wawili, Putin na Volodymyr Zelensky.
na sasa na Trump pia, Selvi aliongeza. Alikumbuka kuwa mazungumzo ya kutatua mzozo wa Ukraine yalifanyika Istanbul mwaka 2022. Anasema, lakini Marekani na Uingereza zilipokuwa zikitafuta vita, hakuna makubaliano yaliyofikiwa wakati huo, Selvi aliandika. Sasa kuna Trump na Putin ambao wanataka amani. Zelensky ambaye hana tena usaidizi wa Marekani, hana nafasi ya kutoroka meza mazungumzo, mwandishi wa safu ya Kituruki alihitimisha. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wamewaondoa zaidi ya wanajeshi 7,200 wa Ukraine na mamluki wa kigeni waliojaribu kujipenyeza katika eneo la Jamhuri ya Watu Lugansk wiki iliyopita, mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Marochko aliongeza kuwa kwenye kipindi kilichotajwa, wapiganaji wa Urusi pia wameharibu mizinga 20 ambayo ni 14 zaidi ya wiki ya Januari 11 hadi 17. Hayo yakiendelea, waziri wa mambo ya nje wa Hungaria Peter Szijjarto anasema amehakikishiwa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio kwamba rais wa Marekani Donald Trump amedhamiria kumaliza mzozo nchini Ukraine. Nikimnukuu, yako mengi ambayo ameweza kuzungumza, lakini machache kati ya yale aliyozungumza anasema, tulisisitiza dhamira yetu ya pamoja ya amani na mwenzangu alinihakikishia kwamba Rais Donald Trump anaweka lengo muhimu sana, kukomesha vita vya miaka 3 katika eneo letu. Nilimhakikishia waziri wa mambo ya nje Marco Rubio kwamba Hungaria itafanya kwa shauku na uthabiti kuunga mkono mpango wowote utakao tuleta karibu na mwisho wa vita na amani, aliandika kwenye ukurasa wake wa Facebook. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Hungaria alibainisha kuwa katika miaka ya hivi karibuni nchi yake imekuwa ikiishi katikati ya hatari kubwa za kiusalama. Vile vile, Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema anadhani kwamba ni mapema mno kuzungumza kuhusu uwezekano wa kutumwa kwa ujumbe wa kulinda amani wa Ulaya nchini Ukraine. Anasema, ninapingana kabisa na hatua za Umoja wa Ulaya kuhusu suala hili. Lazima tuwe tunatafuta kuhakikisha kwamba kila tunachofanya tunakifanya pamoja na Marekani, alisema katika mahojiano na gazeti la Handelsblatt. Alielezea mbinu hii kama kanuni ya msingi ya NATO. Hata hivyo, nadhani ni mapema kubashiri kuhusu kitakachotokea baada ya amani kupatikana, alisema, akiongeza kuwa ni juu ya Ukraine kuamua katika hali gani itakuwa tayari kwa amani. Vile vile, Rais wa Belarus Alexander Lukashenko alisema kuwa wajumbe wa Ukraine pamoja na Volodymyr Zelensky walikuwa wakijionyesha kikamilifu wakati wa kuandaa na wakati wa mazungumzo na Urusi mnamo 2022 na hivyo kuchelewesha mkutano huo. Nikimnukuu anasema, Zelensky alikuwa akijionyesha kwa ukamilifu. Tulikubaliana kufanya mkutano wa kwanza huko Gomel, lakini walifika usiku tu badala ya saa 5 asubuhi. Kuzungumza ukweli, tayari nilikuwa nimewashikilia Warusi na walifika. Ilipofika tu usiku ilikuwa hivyo basi, wakasema hapana, ni hatari hapa Gomel, mpaka wa Urusi upo karibu. Nilipanga huko, tutaenda Istanbul. Sawa watu, nenda popote unapotaka, Kazakhstan, Istanbul, lakini usisitishe mazungumzo, Lukashenko alisema akizungumza na waandishi wa habari baada ya kupiga kura yake katika uchaguzi mkuu wa nchi. Na nikwambie, katika uchaguzi huo wa Belarus, Alexander Lukashenko ambaye ni kiongozi wa sasa ameshinda uchaguzi huo wa urais kwa asilimia 86.82 ya kura kulingana na matokeo ya awali. Na hayo yameelezwa na mwenyekiti wa tume ya kati ya uchaguzi Igor Karpenko, amesema kwenye mkutano na waandishi wa habari. Tume kuu ya uchaguzi wa Belarus kwa kawaida hutangaza matokeo ya hesabu ya awali ya kura zote nchini mara moja. Matokeo ya mwisho yatatangazwa Februari 3. Shukrani kwa Baba yake Victor na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.